Sema sitapigana mwenyewe. Sema kuanzia leo hii sitapigana mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba unifuatilizie, ukinyamaza kimya hakuna kitakachotokea kwenye nafasi ambayo unahitaji uwepo, kwa kuwa Mungu anahitaji akusikie ukinena kitu. Sasa usipozungumza chochote ni kwamba huelewi nini unahitaji mbele za Mungu, na Mungu atatulia kimya, hatasogea kwa sababu hujaongea chochote, hujasema chochote. Sema amina na utabarikiwa. Hebu twende kwa sauti moja, sema sitapigana mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai, atanipigania kwa kila jambo langu ambalo ni muhimu katika maisha yangu ndani ya huu mwaka. Turudie tena, sema e Bwana Yesu, sitajipigania mwenyewe kwa kila jambo lolote ambalo nitalifanya huu mwaka kwa ajili ya maisha yangu. Hebu sema e Bwana Yesu, ingilia kati leo kila hatua ya maisha yangu, ukanisaidie, ukaniongoze, ukanisimamie, ukanielekeze, ukanishauri kwa kila jambo ambalo litakuwa mbele ya maisha yangu ndani ya huu mwaka. Ukanipe uvumilivu, ukaniondolee roho ya kukata tamaa na ukaniondolee roho ya wakatishaji tamaa katika maisha yangu. Sitapigana mwenyewe. Sema e Bwana Yesu, nakaribisha uwepo wako kwenye maisha yangu ya mwezi huu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu niko tayari leo unipiganie kwa kila jambo ambalo limekuwa ni gumu kwenye safari yangu ya maisha. Na kukaribisha e Bwana kwenye amani yangu, kwenye afya yangu, kwenye mipango yangu, kwenye kila namna yote ya utafutaji, kwenye familia, na kukaribisha Bwana wa vita, ukanipiganie. Amen. Sema amina na utabarikiwa. Mpe tena Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Hakika kuna mahali Mungu anaenda kukupigania. Mwombe Mungu sana uweze kuelewa hicho kitu ambacho anaenda kukisema madhabahuni leo. Hebu sema Yesu ni Bwana wa vita. Hebu sema Yesu ni Bwana wa vita. Hebu sema ninakubali ya kwamba Yesu ni Bwana wa vita. Hebu sema ninakubali ya kwamba Yesu ni Bwana wa vita. Yesu ni Bwana wa vita. Amen. Pe Yesu mikono yako ya baraka na ushindi kabisa. Na kuna kitu Mungu ataenda kukifanya leo. Kuna vita hutaweza kujipigania. Kuna wakati utaenda kujipigania na bado hali yako itakuwa ni ngumu na huwezi kuona matokeo kabisa katika hiyo safari ambayo uko nayo. Kwa hiyo unahitaji mruhusu Mungu afanye jambo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana, na uelewe Mungu hawezi kushughulika na jambo lako lolote lile kama hutaruhusu alishughulikie. Kwa hiyo utashughulika katika viwango vyako na litaishia katika viwango vyako, kwa kuwa ndio uwezo wako umefikia pale. Amen. Na kwa kuwa utamshirikisha Mungu, utavushwa zaidi ya uwezo mahali ambapo umefika. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha katika safari yako ya maisha ukiwe umemruhusu Mungu sana achukue nafasi kubwa ya kukutetea na kukuongoza kwa kila jambo. Amen. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, niko tayari ndani ya huu mwaka uniongoze kwa kila jambo ambalo litakuwa ni gumu na zito kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie sana. Amen. Na Mungu atakubariki sana. Wakati wa mapambano yako haitakiwi uwe na presha kubwa sana, inatakiwa uwe na utulivu mkubwa sana. Bwana Yesu asaidie sana, na umwite Mungu akupiganie, na Mungu atapigania watu ambao watakuwa na mikakati. Kama ni Ulijitibu mpaka ukafilisika. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati mwingine mpaka ulikopa ilikuja na madeni. Sasa Mungu amekuponya kansa, usishangae, mwambie Mungu nifungue na madeni yaishe niweze kujisimamia. Sema amina, ubarikiwe. Sababu kuna maradhi mengine yanakuja na vifungo. Tulisoma vizuri kabisa kwa Lazaro, si ndio jamani? Alikuwa na mauti, lakini katika mauti ile alifungwa pia, akafungwa mikono yake, akafungwa na miguu yake, akafungwa na leso. Amen. Na baada ya Yesu kumtoa makaburini alikokuwa kuzikwa, akanyanyuka na Yesu akamfungua leso katika paji ya uso, akasema mfungueni na vifungo vya mikono, mfungueni na vifungo vya miguu, na aendelee na shughuli zake za kawaida. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Wakati unaweza ukachukua maamuzi magumu katika kila jambo ambalo limekuwa ni kero katika maisha yako, limekuwa ni vita katika maisha yako, limekuwa ni mapambano katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ikakukosti kwa dakika chache au kwa miezi kadhaa, lakini kwa baadaye ukawa na baraka kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna vitu kama hivyo hutaamua kwa namna ya pekee kuvichukulia hatua, bado hujamruhusu Mungu akusaidie kupigana hiyo vita. Anagoma kusema amina sana. Sema amina na ubarikiwe. Pe Yesu tena mikono yako miwili kabisa. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize sana, nisikilize sana. Mafanikio sio swala la kubembelezana. Mafanikio sio swala la kumbembeleza mtu. Mafanikio sio swala la kuchukuliana, haiwezekaniki kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Narudia tena, mafanikio sio swala la kubembelezana, sio swala la kuoneana huruma. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa sana eh? Sio swala la kuoneana huruma katika nafasi yako ya kazi, unaona ni mafanikio unatakiwa upate. Sio swala la kubembelezana katika eneo lako la mafanikio. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi sio aina ya mtu ambaye katika ulimwengu huu ninayeamini sana kwa vitu vyepesi. Siamini sana kwa vitu vyepesi, ila ni aina ya mtu ninayeamini ya kwamba kuna vitu vinawezekana. Bwana Yesu asaidie sana. Siamini sana katika mambo mepesi, ninaamini sana katika vitu ambavyo vinaonekana. Na siku zote ukiamini katika vitu vyepesi huwezi kuvuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ogopa vitu rahisi, ogopa vitu vyepesi, ogopa vitu vya bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninahitaji kupambana na ninahitaji unipambanie kwa jina la Yesu aliye hai. Leo kuna watu wanahitaji wapate moyo wa kupambana, na wakati unapata nguvu ya kupambana, unamruhusu Mungu akupiganie. Hebu sema, nakataa kuwa sehemu ya watu wanaoamini vitu vyepesi. Niko tayari kuingia katika kundi la watu ambao wanaamini inawezekana, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini ninasema ninaamini niko katika sehemu ya watu ambao ninaamini inawezekana? Kwa kuwa kwa Mungu ndiye anawezesha kila kitu. Sema amina, ubarikiwe. Na lazima upite katika vitu vigumu ili uweze kuwa na tokeo jema katika maisha yako. Kwa usipende sana vitu vyepesi katika maisha yako. Tamani vitu ambavyo vitakufanya uamini. Unapambana, unasema ipo siku Mungu atanitokea mbele. Sema amina na ubarikiwe. Mungu bado anatuwezesha. Mungu bado ni mkuu zaidi ya vyote katika maisha ambayo tunaishi. Hata dakika moja Mungu anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo amini ya kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amini katika ugumu unaopitia kuna kitu kinawezekana.
Yesu asifiwe sana. Mpe Mungu nafasi ya kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika afya yako ngumu bado inawezekana. Mpe Mungu nafasi kwako. Hata dakika moja Mungu anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako. Hata dakika moja Mungu anaweza akafanya kitu kwenye afya yako, akafanya kitu kwenye biashara yako, akafanya kitu kwenye hatua zako za mafanikio. Sema amina, ubarikiwe. Leo nataka Roho Mtakatifu achukue nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Shetani anaweza akatengeneza kitu cha kuzuia muujiza wako, lakini kwa dakika moja Mungu anaweza akafanya chochote kile. Na shetani anaweza akakutengenezea kitu cha kuzuia muujiza wako, akakutengenezea picha ya mambo mepesi katika vitu vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize sana mtu wa Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Yesu anataka upambane. Yesu anahitaji upigane. Pigania maisha yako, pigania mipango yako. Anahitaji watu ambao ni majemedari, ambao hawatatumia nguvu zao, bali watatumia nguvu za Mungu za ziada za kuwavusha katika maisha yao. Usirelax katika hatua ambayo uko nayo. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Usikubali kuwa chini ya kiwango cha utafutaji. Huwezi kuona matokeo, huwezi kuona mwanga. Tamani kupambana katika hali yoyote na umruhusu Mungu aingilie katika nafasi yako ya upambanaji. Nisikilizeni watu wa Mungu, katika wakati mwepesi ambao utakuwa nao, hautaweza kutafuta maisha ya kiwango cha ubora katika nafasi. Kuna watu ambao wako hapa wamepoteza baba, wamepoteza mama. Bwana Yesu asaidie sana. Usiangalie hilo jambo katika wakati mwepesi. Kuna wakati inatakiwa uingie vitani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hapa ambao ni tegemezi wakubwa sana wa familia zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikwambie, usisubutu kurelax kwa chochote kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu inatakiwa wavae moyo ambao sio wa kawaida, wa ziada, wa kufight maisha ambayo Mungu atawakumbusha nafasi ambayo wako nayo, sio nafasi ambayo ni bora kwa kurelax. Bwana Yesu asifiwe sana. Atawasukuma ndani yao, wewe ni brother, wewe ni kaka, wewe ni sister. Kuna roho Mungu atakusukuma, nenda kafight, niko pamoja na wewe. Chukua wazo la kufight, niko pamoja na wewe. Kuna watu ambao wao ni mabraza wakubwa ndani ya familia, ni viungo ambao wanategemewa na familia, na Mungu pia anahitaji aingize jambo ndani yake hawezi kupigania. Kuna watu ambao wako katika mazingira, mama zao ndio wanawaangalia wao, baba zao ndio wanawaangalia wao, kuna ndugu zao ndio wanawaangalia wao, na bado hawajapata nguvu ya kuinuka na kuanza. Nisikilize, Bwana Yesu asaidie sana. Usiamini katika mambo mepesi, amini kwamba inawezekana. Sisi naongea na watu wananielewa. Yupo Bwana wa nini? Wa vita atakupigania. Bwana Yesu asaidie sana. Usije ukakaa na kurelax ukasema ipo siku, wakati niliamua kuchukua hatua za kweli, wakati niliamua kuchukua hatua za msingi. Na hiyo sauti inayokuambia ipo siku, elewe ni sauti ya mkandamizo. Kuna sauti ambayo inakwambia ipo siku alafu itakuongoza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina utabarikiwa. Kwa hiyo bado hujapoteza. Kuna kitu Mungu anaenda kumsaidia mtu siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema Yesu ingilia kati maisha yangu. Ndio, usijaribu kurelax katika ufahamu wako. Kuna vitu ambavyo Umaskini iliyojaa, iliyokithiri, umaskini wa kunuka katika familia, umaskini wa kudharaulika katika familia. Wakapiga magoti na Mungu akaingia ndani yao, wakafanya maamuzi ambayo leo yamewaletea matokeo yasiyo ya kawaida katika maisha yao. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Sema leo Yesu nipe kitu cha tofauti. Si unaweza ukaelewa vizuri. Chukulia picha wewe ni brother mkubwa. Chukulia picha wewe ni sister mkubwa katika familia. Alafu fanya maamuzi ya Mungu kuita kupigania. Kuna mahali natakiwa utoke kwenye minyororo, fahamu sitoke kwenye umateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kuhangaisha ufahamu wako, nini kitokee, nini cha kufanya, wapi nielekee, ili matokeo yangu ya kimaisha na hii harufu ya umaskini wa kudharaulika kwenye familia iweze kutoka. Utaelewa kuna Mungu wa vita, utaelewa kuna Mungu anayekupigania, utaelewa kuna Mungu atakayekuongozea. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Ni heri utoke asubuhi uelekee njiani, kuna wakati ufungua kichwa chako kikafunguka, kuliko endelee kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ukijikunyata. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelewe umeshikiliwa mateka. Sijui kuna mtu ananielewa. Yaani uelewe kabisa kuna mahali umefungwa, huwezi ukatoka, huwezi ukaona. Na yule Mungu anayeonekana na kusemekana yeye ni Bwana atakayekupigania na unyamaze kimya, anakuwa mbali kabisa, sababu hapo ni kitu gani anachokupigania? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atawapigania watu ambao wataamua kuchukua hatua za kweli katika roho na kweli. Kuna wakati hali yako ya maisha haitabadilika kwa namna yote ile pasipo kumruhusu Mungu akupiganie katika jambo. Kwa hiyo usiamini katika vitu vyepesi, amini katika vitu ambavyo vitawezekana katika maisha yako. Naongea na mtu ambaye leo anapokea roho ya pekee kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Sema na amina na utabarikiwa. Kuna watu wananielewa mahali hapa. Ufalme wa Mungu hakuna kurelax. Anasema silali, sipumziki mpaka hatima ya huyu mtu itakapopatikana. Na mwanadamu yeyote katika ulimwengu huu anayejielewa na kujitambua, mwanadamu huwa apumzikaje akiwa duniani? Saa yote ni kufight, asubuhi, jioni, majira yote, hana muda wa kupumzika. Muda wa kupumzika mwanadamu anapokuwa duniani ni muda wake wa kupumzika maisha ya milele. Tayari uko makaburini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui kuna watu wanaelewa vizuri. Sasa leo Mungu asaidie kuwang'atua watu katika mikono ya uovu ambayo imewashikilia, angali wakijipa matokeo ambayo hakuna mwanga wowote anaoona mbele yake. Amerelax mpaka leo. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kitu kinaenda kufanyika kwenye maisha yako, kwa jambo linaenda kuendelea kwenye maisha yako leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, fanya jambo jipya leo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amina. Sema e Bwana Yesu, fanya jambo la tofauti leo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amina. Na dakika hizi chache kuna jambo linaenda kutendeka kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari litendeke leo? Uko tayari lifanikiwe leo? Kuna saa utamwita Yesu wa vita akupiganie, alafu fahamu zitafunguka na kesho utaamka na akili nyingine kabisa, utaamka na hatua nyingine kabisa, utaamka na wazo lingine kabisa, utaamka na moyo mwingine kabisa. Sisi unaweza ukaelewa mtu. Angalia mtu wa Mungu, kuna watu mapepo ya mazingira ya mtaa yamewakamata, hawasubutu kutoka katika mazingira ambayo wamefungiwa, ni mtaani, ni kwenye ukoo, avuki Yaani unamwita Mungu, ninakuita ambapo umesema nikuite, na bado ukaendelea kutulia ukisubiri vitu vyepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba unielewe vizuri. Sasa unashindwa kuona matokeo katika mambo magumu ambayo yako mbele. Kwa hiyo Mungu wa mambo magumu hawezi kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sasa leo huu ni ujumbe ambao inahitaji uweze kuelewa yupo Mungu ambaye atakusaidia kupigana. Hautapigana mwenyewe katika hali ambayo uko nayo. Na ndio kuna mahali unapigana mwenyewe, bado akili zako zinafika mwisho. Kuna jambo linatakiwa uliwaze, alafu umwite Yesu, atakuwazia zaidi, atakuongoza zaidi, atakuinua zaidi. Sijui naongea nao watu. Kuna wafanyabiashara wakubwa hapa. Mungu anatakiwa ashuke leo kwenye ufahamu wako, afungue, akupe wazo la biashara. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Uniite siku ya mateso, nami nitafanyaje? Nitakuitikia. Mwite Yesu na umwambie Yesu, ninaomba wazo la kufanya moja mbili tatu. Alafu lile wazo linapokuja, chukua hatua mama, chukua hatua brother, chukua hatua baba, chukua hatua kaka. Roho ya giza inayokulemea na ikakufanya uwaze na kuviacha sio ya kwako. Inatakiwa unawaza na kuvichukulia hatua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe sana. Yupo Yesu wa mafanikio, yupo Yesu wa kurudisha ulichoibiwa na adui. Atakirudisha pale ambapo utakapomwita na usistarehe, pale ambapo utakapomwita na usichukulie vitu vya kawaida, pale utakapomwita na usichukulie kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mwanadamu anachukulia mambo kwa wepesi katika kila kitu anachokifanya kwenye maisha yake, anakiona ni chepesi, hafiki mbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu nisome kile kitabu cha Yeremia 33 na mstari ule wa 3. Kuna watu ambao wanalijua sana neno hili, wamelikariri usiku na mchana, lakini bado maisha yao yako pale pale. Inaweza ikawa hili neno labda ndio sala yangu ya kila itwapo jioni, lakini toka umeanza kuita huoni matokeo, bado umesimama pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Kwa nini bado hujaanza kuichukulia hatua za msingi? Soma pale haraka.
Nitasoma kitabu cha nabii Yeremia sura ya 33 na mstari wake wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Niite, nami nitakuitikia,
Niite, nami nitakuitikia. Ameweka wazi kabisa, niite nami nitakuitikia,
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Nami nitakuonyesha mambo makubwa, yani atakuonyesha vitu vikubwa vya kufanikisha maisha yako, vitu vigumu vilivyozuia hatua zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Mambo makubwa ya baraka zako, mambo makubwa ya uponyaji wako, mambo makubwa ya maendeleo yako, vitu vigumu usivyovijua ambavyo vimekuzuia kuelekea hatua zako, kuelekea baraka zako, kuelekea amani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sasa hivi atakavyokuonyesha na unapomwita kwa uaminifu katika roho na kweli, kuna wazo utapewa katika hayo mambo magumu ambayo utayaona. Kuna wakati mwingine hutachukua hatua katika maisha yako pasipo kuona mambo magumu yamekutokea katika maisha yako. Kuna wakati mwingine pasipo kufunuliwa mambo makubwa ya baraka katika maisha yako, bado utakuwa mnyonge na kudumaa katika mazingira yako hapo katika maisha yako. Nakwambia kuna kitu Mungu anaenda kuweka ndani yako. Sema amina na ubarikiwe sana. Kuna vitu hautaviangalia vya wepesi mbele ya maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kuna vitu hautaviangalia kwa kawaida katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Adui ameiba furaha kwenye Watu. Kuna watu wamebaki na mateso kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Adui ameiba furaha ya ndoa. Adui ameiba furaha ya familia. Adui ameiba furaha ya kazi. Adui ameiba heshima kwa watu. Adui ameiba vitu mbalimbali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, pasipo kumwita Yesu na kukuonyesha mambo makubwa ambayo yako ndani ya hiyo ndoa yako, ndani ya hilo eneo la kazi yako, ndani ya hiyo biashara yako, na mambo magumu ambayo yamekuzunguka, bado utaishia kukaa na kusema, Mungu, nimekuita juu ya amani na amani haitokei. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umenielewa vizuri. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Nisikilize, kila unachokiona mbele ya maisha yako, hata ni rafiki mpendwa, hata ni rafiki mpenzi, hata ni mtu ambaye umemwamini, usimwangalie kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiamini vitu katika wepesi. Na ndio maana neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe, si ndio jamani? Nisomee kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Hebu sema e Bwana Yesu. Sasa hapa tunapokuja, ninaomba unielewe vizuri. Adui ameiba heshima kwa watu. Adui ameiba vitu mbalimbali kwa watu. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Adui yoyote aliyeiba vitu vyangu leo anarejesha. Kila aina ya jambo langu aliloiba leo anarejesha kwa damu ya Yesu. Yeah. Na wengine wameibiwa ufahamu, kuna wengine wameibiwa moyo wa kutokuendelea, yaani hana nguvu na jambo linakuja mbele ya maisha yake anakufa moyo kabisa, yaani ile kitu ameibiwa, kwa hiyo hawezi kusogea tena. Ngapi wamenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Mungu ni Mungu wa mafanikio. Unanielewa vizuri? Mgeukie neighbor na mwambie Mungu ni Mungu wa mafanikio. Mungu anakuita wewe mpenzi. Sharifa, umenielewa? Mungu anakuita wewe mpenzi. Karo, umenielewa? Yesu anakuita wewe ni mpenzi. Soma pale, utaelewa vizuri.
Nitasoma waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mzee kwa mzee Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen.
Mpe tena Yesu mikono yako vigelegele. Utakuwa umeelewa vizuri kabisa. Sasa shida iliyoko kwako wewe, mpenzi, ndio unajua ni Mungu tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Hayo, hiyo ni tokeo ambalo uko nalo. Unashindwa hata kumwambia Yesu wewe ni mpenzi wa maisha yangu, wewe ni mpenzi wa amani yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hiyo mpenzi ni ya kwenu nyinyi, lakini mbinguni sisi hatunaga hiyo. Angalia hata wewe. Mbinguni kuna wanandoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo Bwana wa vita atanipigania katika kila jambo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa hali ya kuwa dhaifu katika kila jambo la mafanikio. Nakataa kupokea mambo mepesi katika wakati mgumu kwenye maisha yangu. Uko tayari maadui ambao wajui watoke kwenye maisha yako, wasogee kwenye maisha yako. Hebu mpe Yesu nafasi ya kukupigania leo. Kuna watu ambao ni wagumu, ni wakubwa, wako mbele yako, lakini bado hujamruhusu Yesu akupigania. Hebu mpe Yesu nafasi na Haya, watu ambao hawana faida kwenye maisha yako waondoke mbele ya maisha yako. Kuna watu ni maarufu wa kukwepa hili neno. Bwana Yesu atusaidie. Nisomee kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 2. Usiwe nyuma kabisa hili neno. Kuwa nalo liishi ndani yako na utafakari, unaombaje, unaliombaje?
Nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari wake wa pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua, mnaona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Soma mstari wa pili.
Nitaendelea mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya,
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amina.
Nisikilize, usipigane mwenyewe. Mungu ataangalia mikakati ambayo uko nayo na yeye, ili kile ambacho unamwomba ili uweze kupata. Sasa kuna shida ambayo uko nayo, unaomba ili uvitumie kwa tamaa yako. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Unahitaji Mungu akupatie, ila Mungu aliyekupatia huna habari naye, humhitaji katika sehemu ya maisha yako. Sasa kwa hiyo unashangaa, huna agano na Mungu katika maombi yako, kwa hiyo unashangaa unachelewa kupata. Ndio sasa mwaka unaisha, mwaka unasogea, vitu haviendi na ni muombaji kweli kweli. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Saa 3 kamili tu uko ndani ya ibada. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa. Kuna mtu anaomba sana, lakini yeye anaomba vibaya kwa sababu ametanguliza roho ya kukata tamaa katika maombi yake. Sijui unaweza ukanielewa. Halafu mwisho wa siku haoni tokeo. Kwa nini? Aliomba kwa tamaa, akitaka leo Mungu ampatie, akitaka leo Mungu amjibu, akitaka leo Mungu amsaidie leo leo tu. Sasa hajapata kile anachohitaji leo, kutokana na tamaa zake anakata tamaa. Na wakati anapokata tamaa hawezi kupiganiwa na Yesu Kristo, hawezi kuonyeshwa mambo makubwa, sababu anayekata tamaa hawezi kupewa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu akionyeshwa mambo makubwa na akimilikishwa, kuna mahali atainuka na mtikisiko au jaribio litakuja tu ni dogo, ataviachia viende vitu ambavyo amevigharamia kwa muda na hali na mali na jasho. Yesu anataka akupiganie. Yesu anataka akutetee. Yesu anataka akuinue. Yesu anataka ujiinue. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Kwa hiyo ogopa sana kuomba kwa tamaa, hautapata. Kuna watu hawajaelewa vizuri. Rudia pale pale. Ndio. Alafu angalia kiwango chako cha maombi kiko katika target ipi?
Nitarudia tena kusoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari wake wa pili na watatu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Mwatamani wala hamna kitu,
Mnatamani. Hebu ondoa roho ya tamaa. Ikatae roho ya tamaa. Ipige roho ya tamaa.
mwaua na kuona wivu,
Hebu ondoa roho ya uwashi. Hebu ondoa roho ya wivu. Kuna wakati unatafuta uso wa Mungu akusaidie, akuepushe, lakini bado una matamanio ya namna nyingine, bado una wivu ndani yako. Endelea.
wala hamwezi kupata,
Kwa hiyo huwezi Umefungwa na jambo gumu sana la wivu ndani yako na ulijui bado. Kwa hiyo huna uwezo wa kuwaza kutoka katika hayo mazingira. Endelea pale.
Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu.
Ndio, ondoa vita ya kupigana. Unafanya vita ya kupigana eza kimaneno, eza kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hauna kitu ndani yako, ina maana huna nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana, ambayo katika ulimwengu wa kiroho tunaita nguvu ya Roho Mtakatifu. Huna, na unafanya vita na kupigana. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
Kwa kuwa hamuombi.
Kwa kuwa nini? Hamuombi. Mwombaji yoyote ni lazima atafute uwepo wa Mungu katika maisha yake na aweze kuona kusudio la kuomba kwake yeye ni nini. Aelewe kabisa anapoomba ni anamruhusu Mungu aingilie kati maisha yake, na kama anamruhusu Mungu aingilie kati maisha yake, ni lazima asubiri majibu ya kile alichokiomba bila kukata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina, ubariki sana. Sasa kuna watu wanamuomba Mungu awajibu, na asipojibu anakasirikia Mungu, akijua ni kama ameombea baba yake mzazi, ameomba kwa baba yake mzazi wa mwilini, anamnunia Mungu, anakata uwepo wa Mungu, haji tena kanisani, haendi tena kwenye maombi, hashiriki tena kwaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema amina na ufanikiwe sana. Sasa pale anazidi nini? Anazidi kukandamizwa na pepo ambalo linaitwa ni la mazingira katika maisha yake. Kwa hiyo mtu yule kupiganiwa inakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Na ndio maana anasema mtu yoyote mwenye kiburi ni ngumu sana kuona matokeo. Ameweka wazi kwenye maandiko yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye anaanza vitu vyake pasipo kumshirikisha Mungu. Anaamka alfajiri pasipo kumshirikisha Mungu. Anarudi katika familia yake pasipo kumshirikisha Mungu. Yaani ameamua kujipigania mwenyewe. Mambo yake anayapigania mwenyewe. Amshirikishi Mungu kwa kila jambo lolote ambalo analifanya. Ila anaamini Mungu yupo. Kuamini pasipokuwa na vitendo ni imani ambayo imekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kama unaamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima umshirikishe jambo lako aweze kuliwekea ulinzi. Lazima umshirikishe jambo lako aweze kuliongoza. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari, Yesu aniwezeshe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema niko tayari, Yesu aniponye kwa jina la Yesu aliye hai. Sema niko tayari, Yesu aniongoze kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Leo Yesu ataingia kwenye zamu yake. Ruhusu Yesu aingie kwenye zamu yake leo. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Leo shetani ataona cha moto kwenye maisha yako, kwa vile Mungu anavyoenda kufanya kazi kwa spidi isiyoeleweka kwenye maisha yako. Kuna spidi ambayo Mungu ataingiza ndani yako leo, shetani hataamini katika maisha yako, shetani hataangalia katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu leo Mungu amepanga kuwainua kwa viwango ambavyo hawataamini kwa mambo mepesi, bali wataamini kwa mambo yanawezekana. Utaamini inawezekana kupona na utakata tamaa. Kuna mahali umekata tamaa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vita umeipiga mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa tu. Nisikilize, mtu anayemwamini Mungu na akajiamini kwa ajili ya Mungu huwa hanaga wasiwasi.
Sana leo vinaenda kuwezekana kwenye maisha yako. Sura ya 16 mstari wa 19. Korinto wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 19. Tusome pale.
Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wake wa 9, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sikiliza vizuri neno, sikiliza, sikiliza vizuri. Ehe.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
Ndio. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
na wako wengi wanipingao.
Unaona, mpaka limeandikwa neno wapo wengi wanipingao. Maanake ili uweze kupata mafanikio katika hilo jambo, kuna watu wanaokupinga. Kwa hiyo lazima na wewe uingie vitani, umruhusu Mungu akupiganie. Kama neno la Mungu tu anazungumza namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu na relax katika maisha yako, alafu na relax katika taratibu zako za utafutaji, alafu na relax katika njia zako za matokeo. Ndugu zangu, maadui wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho mchafu yupo duniani kuzuia matokeo ya watu, kushikilia mipango ya watu. Tafakari sana kaka, dada ambaye uko hapa, msihi sana Mungu katika maisha yako uone matokeo. Usipoona matokeo na usipofanya bidii ya kutaka kuona matokeo, hutaona matokeo. Utaishi maisha ya kurelax sana. Lakini katika yale maisha ya kurelax, wapo wanaokupinga. Hiyo haipingiki. Usipoona matokeo katika nafasi ya maisha yako, wapo wanaokupinga, wapo wanaokupinga. Kinachokuzuia usione matokeo ya kazi unayoifanya ni nini? Kinachokuzuia usione matokeo ya biashara unayoifanya ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipi? Hebu jioje mwenyewe. Usijaribu kurelax katika mambo magumu hata kidogo katika maisha. Ukiona kuna jambo gumu limekutokea mbele ya maisha yako, ujue kuna watu wanaokupinga. Kuna vitu vinavyoharibu vitu vyako ambavyo huwezi kuviona katika haya macho ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ufanikiwe sana. Na ndio mpaka limeandikwa hili neno, uelewe kabisa wapo wengi wanaokupinga. Bwana Yesu atusaidie sana, ili usiweze kupata mafanikio, ili usiweze kupata hatua mpya, ili usiweze kuona ufahamu mpya. Kuna watu wamekandamiza ufahamu wako, wakakufanya urelax katika maisha ambayo unaishi, wakakufanya uyaone maisha yako ndio hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Umeridhika mpaka leo. Maisha ya kuzaliwa, maisha ya kutokuwa na chochote. Sisi unaweza ukanielewa? Ndio, ndio, wapo watu ambao wanakupinga. Sasa kuna nafasi Mungu anakupa, umejipigania na bado wapo, umejipigania na bado umekata tamaa, umejipigania na bado hausogei. Na ni mwombaji mzuri sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini huoni matokeo ya kuomba kwako. Nisikilize watu, utazidi kuona huoni matokeo na huwezi kuwajua watu ambao wanakupinga, kwa sababu unaomba kwa tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukaelewa vizuri. Ni maandiko yanaweka wazi, kuna watu wanaokupinga. Kwa hiyo lazima na wewe umruhusu Mungu akupiganie, kwa sababu hata wao wanaokupinga hawakupingi kwa nguvu ya Mungu. Kuna nguvu ambao wanaitumia kukupinga, na adui yoyote anayetesa maisha yako.
Kuzuia vitu vya Mungu katika maisha yako, kuzuia baraka za Mungu katika maisha yako, kuzuia hatua za Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo utakapompa Mungu nafasi ya kukupigania, maana yake unaitiisha Roho wa Mungu achukue ile nafasi kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Sema leo nakataa hali ya kujipigania, ninaruhusu Roho wa Bwana leo achukue nafasi yake kunisaidia. Wangapi wanaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati vitu hivi hutavijua na utaendelea kuona kama Mungu amekuacha. Ndio maana ninasema kila itwapo leo, Mungu hajawahi kumwacha mtu, na Mungu hata kama amwache mtu. Kinachotokea nini? Ni watu wanaomba vibaya, ni watu wanaomba kwa tamaa, na ndio maana hawaoni matokeo. Lakini Mungu ni yule yule, hana upendeleo kwa mtu yote. Badilisha staili ya uombaji wako, mruhusu Mungu akupiganie. Nisikilize, neno linasema mlango wa wewe kufanikiwa umefunguliwa na ni mkubwa na wa kufana. Si unaelewa? Yaani mlango wa wewe wa kufanikiwa umefunguliwa na haujaishiwa kufunguliwa, ni mkubwa. Yaani matokeo ya wewe kufanikiwa ni makubwa sana zaidi ya tokeo la kufeli. Una nafasi kubwa sana ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa ndani ya Yesu, kufanikiwa kwa ukubwa sana kuliko kuwa nje ya Yesu. Ina maana anaonyesha nini? Anasema mlango mkubwa sana wa kufanikiwa upo mbele yako. Ina maana una uwezo wa kufanikiwa kwa ukuu sana, kwa neema sana, kuliko hata nguvu za giza zinavyofanikisha watu. Sijui naweza ukanielewa vizuri. Sema amina na ubarikiwe. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu ingilia kati leo. Sema leo leo Yesu nisaidie. Kwa hiyo mtu wa Mungu, elewa mbele yako kuna mlango mkubwa sana wa kufanikiwa umefunguliwa mbele yako. Sio mdogo, mkubwa uko mbele yako. Lakini kuna vizuizi vingi. Wapo wanaokupinga, wanakupinga. Wapo ambao unawajua, lakini pia wapo ambao hauwajui. Katika huo mlango wapo wanaokupinga unaowajua na wapo ambao hawakujui. Kwa hiyo usijaribu kwenda mwenyewe katika hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. Wakati mwingine labda ni marafiki wanakupinga, wakati mwingine labda ni ndugu wa karibu sana, wapo wanaokupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika vita unaoipiga wewe, huwafikii, huwajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haidanganyi, nisikilize. Ili uweze kupiga hatua ni lazima uhakikishe unapambana. Wapo wengi sana wanapanga, wanapinga mafanikio yako. Wapo wengi sana wanazuia mafanikio yako. Wako wengi kwa sana wanaharibu mafanikio yako. Ndio maana hata leo hii unajikuta bado umeshindwa kuendelea mbele, umeshindwa kuvuka hatua. Unashangaa umefika katika mazingira mazuri ya kuvuka, kuna kitu kinatokea pale kinaleta shida, unakaa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wapo wengi wanaokupinga. Utamkosa nyumbani, utamkuta ofisini, utamkosa ofisini, atakutana na wewe njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi tu hakikisha siku yako imekuwa mbaya. Wanakupinga wapo ni wengi. Utamshika nyumbani, utamkuta barabarani, utamkwepa barabarani, unaweza kukutana naye hata ndani ya gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, ubarikiwe. Niangalie kwa ukubwa, imekuwaje kwaje leo? Mbona siku nyingine vitu kama hivyo havitokei kwenye maisha yangu? Alafu usichukulie kwa wepesi. Mbona Atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kuisahau siku ya mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kinachotokea kwenye maisha yako cha tofauti ambacho umekuwa ukiishi kinaitwa mbolea, usikiangalie kwa wepesi. Hata ni kipele, umelala vizuri, ukaamka una kipele kimechomoka from nowhere, kwenye aina ya ngozi ambayo ukioni umetokea wapi. Inaweza ikawa ndio chanzo cha kansa. Usitishe, kwa sababu hata mkuyu na mbuyu unaanza kama nini? Mchanga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako vinakutokea, usipigane mwenyewe, mshirikishe Yesu juu ya afya yako ambaye hauielewielewi hiyo siku. Usiseme tu nitakunywa maji na nitakaa sawa. Maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe chanzo cha mauti mwanzo wake ni ugonjwa, na unaweza ukasikia tu ni mafua na ukayadharau, kumbe mafua hayo ndio njia hiyo. Mafua kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa nundu limetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapaswa maintain. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukiulizwa unasema ulianza tu mafua mafua. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Chochote kinachokuja mbele yako ni tofauti, iwe ni kwenye mwili wako, iwe ni kwenye kazi yako, usidharau siku ya mambo madogo. Afya yako, umeamka asubuhi, mshipa unakuuma wa aina fulani, jiulize, mbona siku zote ulikuwa huumi? Uchukulia hatua kuufuta kwa damu ya Yesu na kuchukua hatua nyingine za msingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaelewa message ya leo. Namna hiyo unamruhusu Mungu akupiganie hicho kitu, lakini utakiangalia na kudharau. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wamepotea sana kwa kudharau vitu vya mwanzo vilivyotokea katika maisha. Wakategemea akili zao, wakategemea uwezo wao, wamepotea kwa namna hiyo. Hawakuwahi kushirikisha Mungu katika matatizo ambayo yameanza kuwatokea. Sio kila jambo ambalo linatokea duniani linatokea tu. Kuna mambo ambayo yanatokea duniani yametengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yametunzwa. Kwa nini kuwe na majini? Kazi yake ni nini hiyo majini? Kwa nini kuwe na ushirikina? Kazi yake ni nini kuwe na hiyo ushirikina? Kwa nini kuwe na watu wanaokupinga? Kazi yao nini? Kama Biblia imeweka vitu wazi kama hivyo, kuna mahali inatakiwa umwite Mungu wa kusaidia, upate roho ya usaidizi wakati wa mateso, upate roho ya kukuinua wakati umedondoka. Sema amina, ubarikiwe. Upate roho ya kufufua wakati vitu vyako vimekufa. Sema amina, ubarikiwe. Huyo ndio Yesu ambaye nataka umpokee jioni ya leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo aingia, pigania afya yako ufufuke tena. Leo aingia, pigania kazi yako iliyokufa ifufuke tena. Sema amina, ubarikiwe. Hapa kuna kazi zimekufa, hapa nyingine zimechukua hatua ya kwanza ya kufa, nyingine zimezimia. Wale wateja ndio uanze kuwaona tena, waanza kuchukua gari, ni kawaida. Kumbe baada ya mwezi inuka unafua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi muda wote ndani ya Yesu. Kama hujapata matokeo leo ya kazi unayoifanya, Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kesho inatokea, Mungu anasema nitaishughulikia kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachotakiwa, mwache Mungu akupiganie vita ya kesho. Sasa wewe leo ni kumshirikisha hiyo Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapomshirikisha leo, kesho njia inafunguka kwa damu ya Yesu aliye hai. Kesho njia inakuwa wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Kesho njia inakuwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo utakuta hauwazi sana juu ya kesho, ila unawaza sana juu ya Mungu aliyetamka kesho ataipigania. Sema amina na utabarikiwa.
Unaanza kuipigania kesho wewe wakati leo umeshindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama leo umeshindwa, kesho utaiwezaje? Anza kumruhusu Mungu leo, mshirikishe jambo lako la kesho. Kesho itapiganiwa na Yesu Kristo aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, nakataa kujisahau siku ya mambo madogo kwenye maisha yako. Usirelax kabisa katika hali yoyote ya utafutaji riziki katika maisha. Leo hujapata, jiulize kwa nani? Inaweza kuwa ndio safari moja kwa moja ya kutokupata. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Leo wiki nzima umekaa ofisini na amani, wiki inaanza vita, uulize Mungu imetoka wapi hii? Usirelax ukasema hii ni ya kawaida. Ukiacha relax inakuzoea. Utashangaa kuna watu wanainuka, wao wanazoea tu kusingizia singizia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukashangaa kuna jambo la kusingiziwa limetokea, ukamwita Mungu wa kufunga hayo maneno, ukashangaa siku hawataweza kuzungumza tena, hawatainua vinywa vyao vya kunena tena habari za uongo juu ya maisha yako. Sababu anasema kila ulimi utakaoinuka juu yako hautafanikiwa. Sema amina, ubarikiwe. Bali wenyewe ndio utaonekana ni mkosa. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo niko tayari Yesu kuipigania vita yako, sababu kuna mahali utaenda na kinywa chako, kumbe utakiwa kwenda ukazungumza na vita ndio ikainuka ikawa kubwa. Itakiwa ile jambo liwe la Mungu kukusemea. Sijui unanielewa. Kabla hujaenda katika hilo tukio, unamwita Mungu wa kukusikiliza. Anasema leteni hoja. Kuna Mungu ambaye anasikiliza hoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambia Mungu, alfajiri ya leo hoja yangu ni hii, pale kazini pajakaa sawa, Mwenyezi Mungu. Wewe ni Bwana wa vita, ninalikubali hilo na ninalielewa hilo. Wewe ni Mungu ambaye ulisema ukitupigania tutanyamaza kimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba unisaidie hii vita, sielewi imetokea wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaelewa vizuri na mbingu zinaangalia kabisa, zinaona huna hatia, huelewi hii vita imetokea wapi. Sasa Mungu anachukua nafasi. Sasa sio kuna mahali umepachokoza mwenyewe alafu mwite Bwana wa vita nipiganie. No, utamwita Yesu wa rehema, nisamehe, niondolee uovu, mimi unanielewa kabisa, hichi mimi nimesababisha, kimenilemea. Mungu wa huruma, ninaomba unihurumie. Samuel naye anatoka anasaidia, na neno linakuja linasema samehe mara saba. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mambo ya kuzungumza ya stori za kawaida, lakini kuna mambo yako ya muhimu, ya ratiba zako na mipango yako ya kimafanikio, ya ndoto za maisha yako, usipende kuyazungumza mbele za watu. Kuna watu ambao unaweza ukawapa maono ya kazi ya mikono yako unayotaka kuifanya, ukashangaa wameenda kuifanya kabla hujaifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo ni kati ya eneo mojawapo adui anawapiga watu wengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui hawezi akakupiga kitu chako kama hajakijua, lazima kijue akuinulie vita. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wamefungua mlango wa adui kwa ajili ya kujua hilo. Sio lazima kila jambo lako kila mtu ajue. Kuna wakati mwingine inatakiwa watu waone umeshafanya, umeshaanza, imeshatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Oh, yeah, umefungua mlango kwa adui ili ajue ishu yako. Umefungua mlango kwa adui ili ajue umekaribia kufungua biashara, ajue ishu yako inaenda hivi, inataka kutokea, ajue unahitaji kufungua biashara. Sio Kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ukamwambia nataka nifanye biashara hii, ninataka ninawekeza sehemu fulani, nina cha kwangu ninaweka, ninataka nije kufungua biashara mwezi unaokuja, mwaka unaokuja. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukashangaa. Bwana Yesu asaidie sana. Huo mtaji namna ulivyoyeyuka na ukakaa chini na usielewe kabisa. Ukishangaa tu umetamka hicho, vita zikaanza kuinuka. Na vita unazoziangalia, yaani usielewe, alafu una relax. Na usijue vita imetokea wapi, unaanza kusema nimekosea wapi. Kila wakati nikifikia hatua hii ya kuendelea, vitu vinaharibika tu, vitu vinagoma tu. Kumbe kuna mahali kila wakati una mihemko yako ya kutaka kujimwambafai na kujifanya wewe ni hodari kwa watu ambao wanakuona ni dhaifu katika anga lao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Wengine ni marafiki wapenzi kabisa ambao unalala nao, unashare nao kila kitu. Sio kila jambo lako katika maisha yako kushare na mtu wa karibu yako. Kuna vitu vyako vya msingi na vya muhimu haitakiwi hata uongee. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo adui ili ajue umekaribia kufungua biashara, ni lazima umwambie. Na ukishamwambia, kwa hiyo vita inaanza hapo. Na watu wengi sana wanajiuliza kwa nini vita inatokea wakati wa kukaribia muujiza wangu? Kwa nini vita inatokea wakati wa kubarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, ni kwa sababu tunafungua milango ya taarifa zetu kuwa wazi kwa kila mtu ambaye astahili kupata milango yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize brother, ndani ya huu mwaka usiruhusu kila mtu akaelewa mipango yako ya maisha. Kuna wazo ambalo linatakiwa watu wengine wasijue wazo lako. Hujawahi kujiuliza, kuna watu wanakaa ofisi moja, wanalipwa mshahara pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mmoja anainuka, mwingine anabaki vile vile, na kila kitu anagawa kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza, utaona huyu ambaye anainuka ana mambo yake ya siri siri ambayo hawezi kueleza watu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. So kuna mwingine ana maono mazuri ya mafanikio yake, yeye ni mtu wa kujibana sana, ni yuko radhi yeye hadi tu maji ya kunywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hajaona kile mwenzao, ameliona. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini kwa mwongozo wake wa Mungu kumpigania, na sio kwamba hana, ila naona wakati wangu bado. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna Mungu anayemuongoza. Naambia wewe tulia, hivyo vitu vitapita mbele, usiwe na haraka. Sijui unaweza ukanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kuongea juu ya kile kiwanja unachotaka kwenda kukinunua. Hata watu kuzunguka katika familia, kuna wakati mwingine unatakiwa umalize alafu ndio uwashirikishe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ambayo hata wakati wa kujenga wasielewe, kuna wakati wa kupaua ndio inatakiwa washirikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine hata wastahili kushirikisha wakati wa kupaua, natakiwa washirikishe tayari wameshaweka wakfu na watu wamekuja kuombea pale na nini, ndio nawaambia jamani, niko mgonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo mlango mkubwa na wa kufaa sana umefunguliwa mbele yako. Mlango mkubwa na wa kufaa sana uko wazi mbele yako, lakini wapo wengi wanaokupinga, wala sio mmoja unayemfikiria. Inaweza ikawa kuna rafiki yako unayemfikiria, kumbe hata sio, ana jeshi. Huyo huyo rafiki yako anaweza akawapangia majeshi nyuma. Wako wenye vijicho wanakupinga, wako wachawi wanakupinga. Utamkosa mchawi sio umekosakosa, utakutana na mwenye kijicho. Yeye ana uchawi, hana nini, ana kijicho. Akikwa umepoteza uelekeo.
20 na 21 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Ndio. Unasikia sasa, kinachomtoka mtu ndicho kinachomtia nini mtu unajisi. Ni maneno gani yanayokutoka?
Mstari wa 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, mstari wa 22, wivi, uuaji, Uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho.
Mawazo mabaya, uasherati, Ndio. Wivi, nini? Uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi. Unasikia? Naweza kusema kuhani anaongea vitu na hivyo kinini Wewe endelea watambulisha.
Kijicho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Umemaliza kwa?
Namalizia kuhani.
Ndio.
Kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Matukano, kiburi, upumbavu.
Mstari wa 23 na wa mwisho. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Amen.
Sasa hebu niambie mtu, katika jambo lako ambalo kuna baadhi ya watu wanashirikisha, je, katika mmoja wapo anakosekana katika hivi vyote vilivyoongelewa? Kwa hiyo ukishaona namna hii vyote vimeongelewa hapa, Bwana Rogers, yaani ni namna kabla ya kwanza tukio la maisha la kibiashara, lazima upige goti la maana la kunyenyekea na kumwita Mungu akupiganie. Sio kuna watu wanaelewa vizuri hicho. Mpe Yesu mikono yako. Na haya yote ambayo yametajwa humu yanaonyesha kabisa kuna tunawindwa. Yaani unawindwa, anasema mko katika mitego ya mwindaji. Kuna mtego alafu kuna mwindaji. Kwa hiyo usifikirie sana vitu vyepesi kwa mambo magumu ambayo unayaishi. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa leo kila jambo dogo lisilo la kawaida linalonitokea kwenye maisha yangu. Nisikilize, jambo lolote lile liwe baya zuri linalotokea katika maisha yako, vumilia, lazima ushirikishe. Kuna deals zinaweza zikaja, lakini katika hatua yake ya mwisho zinakupeleka kwenye kifungo, ila mwanzo unaanza vizuri. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo inapokuja hiyo deal, kabla haijafika mwisho, mshirikishe Mungu. Kama kuna vita katikati, ikifikia vita, shetani anakuwa imekula kwake. Alitaka kumeza, wewe unameza. Kwa nini humshirikisha Mungu kwenye lile jambo? Kwa hiyo katika siku ya leo usiangalie tu kwa mambo mabaya unayoishi, hata kwa mambo mazuri unayoishi, mwite Mungu akupiganie. Yeye anapigana kila upande. Kwa mabaya anakupigania, kwa mazuri naye anakupigania. Kwa hiyo mtu mmoja asikamate tena ufahamu wa kuegemea upande mmoja. Si unaweza ukaelewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Kwa hiyo wapo wengi wanaokupinga, wala sio mmoja unayemfikiria. Utaanzaje kuhakikisha unatembea katika mapambano ili uweze kupata haki yako? Si unaelewa vizuri? Utawezaje kusimamia imara katika maombi ili uweze kupokea haki yako? Neno la Mungu katika Isaya anasema tuombe tukumbushane, tumuombe tukumbushane, tusikilize neno. Tupeleke hoja zetu mbele ya kiti chake cha enzi. Maanake hapo sasa unapeleka mashtaka yako. Sijui unanielewa. Unapeleka baraka zako, unapeleka amani yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa wewe katika Mungu anakuambia uje muhojiane kabla hujaanza hiyo biashara, huna hiyo habari, unaona kama Mungu anachelewa. Uje tukumbushane juu ya huo mtaji, huo muda huna, unaona kama umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sinaongea na watu wanaoelewa vizuri. Uje tuhojiane kwa ajili ya huo ugonjwa, tuone umekufanyaje ili uishi kabisa, wewe unauona ni wa kawaida. Bwana Yesu Unikumbushe na tuhojiane. Hebu jioni, umewahi kumkumbusha nini Mungu na umehojiana na Mungu kitu gani? Unaweza ukaelewa. Umewahi kumkumbusha nini Mungu kuhusu kazi yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea pale.
Unikumbushe na tuhojiane.
Ndiyo, unikumbushe na tuhojiane.
Eleza mambo yako
Sasa leo inatakiwa umweleze Mungu mambo yako,
upate kupewa haki yako.